Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako penda habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunakuwa update wewe mtazamaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Basi nakusihi kama hujasubscribe, basi gusa neno subscribe na gusa alama ya kengele pembeni hapo katika neno subscribe ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe utakuwa umejiunga ama umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo utadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi, kama tu utakuwa umefanya mambo haya mawili, yani umesubscribe na umegusa alama ya kengele, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambayo utadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Hivyo nakusii subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili, mambo yamezidi kupamba moto baada ya tumeshuhudia Elie Mpanzu akitambulishwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kisaini kandarasi ya miaka 3 kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wameongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji na Elie Mpanzu ni winga mshambuliaji huyu ambaye ni Mkongomani ametua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kukosekana katika ama saini yake kukosekana katika dirisha kubwa la usajili na yeye kuelekea huko nchini Ubelgiji baada ya kwenda kufanya majaribio katika klabu ya KRC Genk. Baada ya kufeli sasa amerejea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Simba wakainasa saini ya Elie Mpanzu, na mpaka sasa Elie Mpanzu ni mali ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 3. Baada ya kukamilisha dili hilo, basi Simba wamegeuzia nguvu zote sasa kwa Faisal Salum kutoka katika klabu ya Azamfc ambaye ameonyesha nia ya kuondoka katika klabu hiyo ya Azamfc na pia ameweza kugomea mkataba mpya wa kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Azamfc, na tayari ameshawaambia mabosi wake hao wa Azamfc kwamba ataondoka katika dirisha dogo la Januari, na tayari Simba wameshaanza kuinyemelea saini ya Faisal Salum, na yeye pia yupo tayari kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ni klabu ambayo alitamani kuichezea hapo kabla, lakini bahati hiyo ikatokea akatua katika klabu ya Azamfc, na hivyo sasa Simba wapo katika harakati za kuipata saini ya Faisal Salum ambaye tayari ameonyesha nia ya kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda ni miongoni mwa sura ambayo tutaiona katika dirisha dogo la usajili la Januari. E bana, baada ya hao wawili sasa Elie Mpanzu na Faisal Salum kuhusika katika usajili wa Simba wa Januari wa maboresho wa dirisha dogo bana, habari mpya kwa sasa ni kwamba Simba pia wanafukuzia saini ya Philippe Kinzumbi kutoka TP Mazembe, winga huyu wa Kikongo kutoka katika klabu ya TP Mazembe ambaye ameonyesha nia ya kuondoka katika klabu hiyo ya TP Mazembe, huku ndoto yake ni kucheza soka katika upande ama ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ameitaja Tanzania na klabu ya Simba ndiyo timu ambayo anatamani ya siku aweze kuichezea. Hivyo Philippe Kinzumbi amegoma kuongeza mkataba katika klabu ya TP Mazembe, kunguru weusi hao kutoka katika jiji la Kinshasa, na amesema kwamba yupo tayari kuondoka dirisha dogo la Januari, huku Simba wapo katika windo la kuifukuzia saini ya Philippe Kinzumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe pale nchini Kongo. Hivyo huenda tukaona Philippe Kinzumbi ni miongoni mwa sura mpya ambazo zitaungana na Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la La Januari. Hivyo sasa Simba watakuwa na safu hatari sana ya ushambuliaji katika msimu huu wa 24 na 25 ikiongozwa na Christian Leonel Ateba akiungana na Mpanzu, Faisal Salum, Philippe Kinzumbi pamoja na Jean Charles Ahoua. Basi hii ndio itakuwa balaa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya watu hawa watano endapo watacheza timu moja, yani Christian Leonel Ateba, Faisal Salum, Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua pamoja na Philippe Kinzumbi. Kwa sasa Jean Charles Ahoua pamoja na Leonel Christian Ateba ndio wachezaji ambao wanaitumikia klabu ya Simba kwa sasa, na Simba wamepanga kuwaongeza wachezaji watatu ambao tayari mmoja wapo ameshamwaga wino wa miaka 3 na si mwingine huyu ni Elie Mpanzu, na wanayofuata ni Philippe Kinzumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe pale nchini Kongo pamoja na Faisal Salum kiungo wa Kitanzania huyu Zanzibar Finest kutoka katika klabu ya Azamfc. Wote hawa wameonyesha nia ya kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25 chini ya kocha Fadlu Davids. Miongoni mwa wachezaji hawa kama watajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi huenda Simba ikawa tishio na wachezaji hawa wataanza kuitumikia Simba katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, ambapo Simba wamefuzu kuelekea kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho baada ya kuwaondoa Al Hilal Tripoli ya nchini Libya katika ile second stage ya kombe la shirikisho. Hivyo Simba huenda wakaingia na sura mpya katika hatua ya makundi wakiwa na wachezaji wapya watatu, Elie Mpanzu, Faisal Salum pamoja na Philippe Kinzumbi, winga matata huyu kutoka katika klabu ya TP Englebert Mazembe kutoka pale Kongo, ambaye ataungana na mkongomani mwenzake Elie Mpanzu ambaye tayari yeye ameshamwaga wino ama amesha saini kandarasi ya miaka 3 kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Simba kuongeza vichwa vitatu ama kuongeza mastaa wengine watatu ukiwepo Elie Mpanzu ambaye tayari amesha saini kandarasi ya miaka 3, na wawili waliosalia ni Faisal Salum kutoka pale katika klabu ya Azamfc pamoja na Philippe Kinzumbi kutoka katika klabu ya TP Englebert Mazembe kutoka pale Kongo, ambaye wote wameonyesha nia ya kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kamati ya usajili ya klabu ya Simba ipo mawindoni sasa kuhakikisha kwamba wanakamilisha saini za wachezaji hawa wawili, Philippe Kinzumbi pamoja na Faisal Salum, ili waje waungane na Christian Leonel Ateba, Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua na Steven Desse Mukwala katika ile eneo la ushambuliaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele. Ukifanya yote hayo mawili basi utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani katika channel hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo nakusihi fanya hayo mambo mawili, subscribe ili ujisajili moja kwa moja ama ujiunge moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi takufikia mkononi mwako katika smartphone yako ya mkononi. Basi fanya hivyo ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Leo tulikuletea tips kutoka pata klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumsainisha Elie Mpanzu. Basi kuna watu wawili wanakuja tena ambaye ni Faisal Salum pamoja na Philippe Kinzumbi kutoka TP Englebert Mazembe pale Kongo, ambaye atajiunga na mkongomani mwenzake Elie Mpanzu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kukamilisha safu ya ushambuliaji ambayo itakuwa hatari sana, nikimzungumzia Christian Leonel Ateba, Elie Mpanzu, Faisal Salum, Philippe Kinzumbi, Jean Charles Ahoua pamoja Na Steven Dose Mukwala. Basi hii ndio safu ya ushambuliaji ambao itakuwa balaa sana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na timu zote za ligi kuu ya NBC. Leo tulikuwa na story kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.